Furahi sana kwa sababu si kazi mmeiona. Kwa hivyo tunasema Madam Governor, mama wa kazi, mama wa kazi, zake ngumi ni ngapi? Zake ngumi ni ngapi? Sawa. Tunabadilisha maisha. Governor anaangalia katika roho ya akina mama, anaangalia roho ya vijana. Kina baba pia anawaondolea mzigo wa nini? Wa school fees. Ndio maana hakuwa analala, ahakikishe ya kwamba checks zimekuja na hazijachelewa, na si Monday ni shule. So mimi kwa heshima kuu, nikimaliza hii kazi ya governor, ningewaomba munishikilie, munipatie kazi ya woman rep. Na ninawaambia hivyo kwa sababu hata mtu akikuuliza kwa nini tutamshikilia huyu Zippy, mtamwambia she's the only one with a track record. Mtawaona wakikuja, lakini I'm the only one with a track record. Number 2, I am tried and tested. Si ndivyo? Mumenieka hivi kwa kazi na kazi mnaiona, si ndio? Si mazao haidanganyi. Na tena mtawaambia huyo ni msupa wetu na kazi. Habari zenu? Your Excellency the Governor, riding on the established protocol. Jina langu ni Zippy Wambui. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu, mimi ndio waziri wenyu wa education na ICT katika Nakuru County. Nyumbani ni pale Molo, lakini kazi ni hapa Nakuru. Leo hii nimefurahi sana kukuja hapa Kiamaina ili tuweze kuaccompany Her Excellency the Governor, ambapo amewaletea check za basari. Gavana wetu ni kiongozi wa kusema na kutenda, sio mastori. Hata check mtaziona tu, kwa sababu yeye anasemanga kitu na anafanya nini na anatenda. Kwa wakati huu ningependa sana kwa heshima kuu kumshukuru gavana wetu kwa support ambayo ameweza kupatia Department ya Education. Department ya Education ni department ambayo ni muhimu sana katika maisha ya mwananchi. So through Her Excellency the Governor, sisi kama Department ya Education tunasikia tumeheshimika sana kwa sababu tumeweza kumsaidia kutimiza her core promises. Kama ni maneno ya basari, Your Excellency, tumefurahi kwa sababu tumeweza kufanya kazi na wewe, tumetoa basari, tumekushikilia mkono na umeweza kutoa basari kutoka 110 million mpaka ambapo tuko saizi kwa almost 500 million. Tena through you, Your Excellency, umesikia vile ambavyo vijana hapa wanaongea kwa jasiri, kwa sababu umeweza kuwashikilia, umewapatia skills through the county vocational training centers. Na hapa, Your Excellency, tuko na Kagoto ambayo iko karibu na sisi, tuko na pale Wendo iko Kabatini, tuko na Wanyororo A na Wanyororo B, tuko na Ndimo na zingine mingi katika Bahati sub county. Your Excellency, mradi wako wa lishe na mama ambao unapatia watoto uji kila siku katika kaunti mzima bado unaendelea vizuri, na sisi tukiwa kama watu wako wa mkono bado tunahakikisha ya kwamba hiyo kazi tunaifanya vizuri kadri na mapenzi yako. La mwisho, Your Excellency, walimu kila saa wananinong'onezea, wananiambia asanti sana kwa sababu umeweza kuwaajiri na for the first time wameandikwa into permanent and pensionable terms. Na wengine tuko nao hapa, lakini kwa wakati ufaao wataweza kukuambia asanti wewe ukiwa mtu binafsi. Jambo lingine, Your Excellency, hii basari ambayo tumeleta leo, kama vile ambavyo ulituagiza, ile process ambayo ilifuatwa kutoka pale kwa ward, na tuna appreciate the ward bursary committees na the county bursary committees. The process was free, ilikuwa na transparency ya hali ya juu. So kwa hayo, pigieni hizo nini committees makofi. Tungependa pia kuwashukuru sana wazazi kwa sababu mmekuwa na uvumilivu mwingi. Hata kama mmejaribu kuchochewa hapa na pale against the county government kwa sababu basari imechelewa, mmeweza kuvumilia. Hatukuwa tumeihold tukiwa na nia mbaya, na sisi sio sisi tulihold. Sisi kama county tulifanya kila kitu ambayo ilikuwa inastahili kufanywa ili hiyo basari ije, lakini kukakuwa na matatizo Kule juu kwa maofisi hizo za county, za control of budget na zingine kwa treasury, lakini hiyo kesi Madam Governor ameweza kupigana nayo na leo hii check ziko hapa. Kama department tena hatungesahau kuwashukuru the County Assembly ya Nakuru na pia committee yetu ya elimu ya county ya Nakuru inayoongozwa na chairman wetu Mheshimiwa PM Njoroge kwa sababu ya zile sheria ambazo wameweza kutusaidia kupitisha na hawajaiangusha Madam Governor hata siku moja. Ndio maana leo tuko hapa tukisherehekea hii upatianaji wa checks. So nikimalizia, watu wa Bahati na hasa watu wa Kiamaina, si tumetoana mbali tangu Governor Susan anipatie hii kazi, na tumepelekana na nyinyi tuthiete o karugendo, si ndivyo? Na hii kazi yote ambapo governor amekuwa akinituma, venye tu nimekuwa nikikuja hapa, ndio nimekuwa nikienda kwa sub county zingine na ward zote, ward zote za 52 za Nakuru County, hakuna ambayo sijaweza kufanya nini, kukanyagisha mguu. So najaribu kusema nini? Nime interact na watoto, nime interact na mayouth, interact na akina mama, akina wazee na kila mtu, na ninaelewa mashida yote especially ya masomo ambayo through Her Excellency nimekuwa nikiweza kuwatembelea tukifanya hiyo kazi. Na tena Biblia inatuambia watu wetu wa Bahati katika Habakkuk chapter 2 verses 2, ati ukiwa na maono uandike na herufi kubwa ila kila mtu aweze kufanya nini? Kuona. So mimi kwa heshima kuu, nikimaliza hii kazi ya governor, ningewaomba munishikilie, munipatie kazi ya woman rep. Na ninawaambia hivyo kwa sababu hata mtu akikuuliza kwa nini tutamshikilia huyu Zippy, mtamwambia she's the only one with a track record. Mtawaona wakikuja, lakini I'm the only one with a track record. Number 2, I am tried and tested. Si ndivyo? Mumenieka hivi kwa kazi na kazi mnaiona, si ndio? Si mazao haidanganyi. Na tena mtawaambia huyo ni msupa wetu na kazi. Nikimalizia, watu wetu wa Bahati, tumesimama hapa. Governor Susan akisimama atawaambia kiasi cha basari ambacho ameleta. Tunabadilisha maisha. Governor anaangalia katika roho ya akina mama, anaangalia roho ya vijana. Kina baba pia anawaondolea mzigo wa nini? Wa school fees. Ndio maana hakuwa analala, ahakikishe ya kwamba checks zimekuja na hazijachelewa, na si Monday ni shule. Alafu tena atatuambia siku yenye tutaanza kuchukua hizi forms za hii basari inakuja, kwa sababu hii ni mkondo tu wa kwanza. Kwa hivyo mwaka huu tutapatiwa basari mara ngapi? Mara mbili. Na kwa hivyo hata kama sijasema mingi, nimesema tu tatu ya department ya education na department ni 10. Si tushikiliane tu tuseme Governor Susan arudi two term. Tumekubali Governor Susan two term. Nimetembea Naivasha, Gilgil, nimeenda Subukia, nimeenda Molo, Njoro, Kuresoi North, Kuresoi South, na wote wanasema Governor Susan two term. Mtampatia two term? Asanteni sana. Na mtampatia msupa na kazi tano fresh. Asanteni sana. Na Harambee! Mungu ni mwema na kila wakati.
Anaapisha Kasongo.
Mimi naitwa Zippy Wambui. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu, mimi ndio waziri wenyu wa education na ICT Nakuru County, tukifanyia kazi Her Excellency Governor Susan Kihika. Nyumbani ni huko Warufaga, mnajua huko? Huko ni pande ya Molo. Si hata hapa nimeona kuna watu wengi wa Warufaga. Sawa sawa. So leo hii tumekuja hapa tukiambatana naye Governor Susan Kihika, na kitu yenye imefanya tukuje hapa ni kumua company alete basari, watoto wafanye nini? Wasome. Watoto wafanye nini? So kwa sababu ya muda ningependa kukimbia haraka haraka. Kabla sijanena, ningependa kurecognize all the principals.
DJ kweli. Sauti.
Principals walioko hapa feel recognized. Asanteni sana kwa kuja, tunawashukuru. Ningependa pia kurecognize all the ward administrators and everybody working for the county government of Nakuru, including the staff working for the Department of Education. Kindly wave. Asanteni sana. Pia kwa heshima ningependa kurecognize the Ward Bursary Committee. The ward administrator, you are part of that committee. Asanteni sana. I would also want to recognize the County Bursary Committee. Thank you very much. We will not speak because tuko na time constraints. Ningependa pia kwa heshima kurecognize our senior, the chairman of the County Public Service Board. Thank you very much, sir. So, niliwaambia naitwa Zippy na mimi ndio waziri wenyu wa education. Mimi ndio mtu wa mkono wa Governor Susan. Mimi ndiye anatuma tuhakikishe ya kwamba basari imefikia nini? Watoto. Mimi ndiye anatuma ili tuzunguke shule zote Nakuru County tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanakunywa nini? Uji shuleni. Mimi ndiye anatuma tukuje huko tufanye hiyo maneno ya ICT. Na Madam Governor, the last year alone tuliweza kutrain 1,000 youth kwa hii ICT hub ambayo iko hapa. Kuna hitilafu tu kidogo ambaye tutatekeleza chini ya mwezi mmoja ama wiki mbili, Mheshimiwa na Your Excellency, ili hiyo ICT hub iendelee kufanya kazi. So pia tumeweza kuajiri walimu kama tumesaidiwa na Her Excellency. Na nafurahia sana kwa sababu Her Excellency ameweza kufanya promises zake ambazo aliambiliana wakati alikuwa anafanya campaign zikuwe true through the Department of Education. Na ninafurahi sana kwa sababu si kazi mmeiona. Kwa hivyo tunasema Madam Governor, mama wa kazi, mama wa kazi, zake ngumi ni ngapi? Zake ngumi ni ngapi? Sawa sawa. Na mimi venye mnaniona hapa, si tumeinteract na nyinyi tukifanya kazi ya watoto, tukifanya kazi ya mayouth. Na Biblia inatuambianga pasipo na maono watu hufanya nini? Huangamia, si ndio? Na tena Biblia tena katika Habakkuk chapter 2 verses 2 inasema kama uko na maono uiandike na herufi kubwa. Na kama unawasha taa, utawasha taa kama zenye tulikuwa tunawasha zamani alafu uweke chini ya kitanda? Si unaiweka juu iangazie watu wote? Mimi hii kazi governor amenipea imenizungusha kaunti mzima na nimefunguka macho. Na sasa mimi nataka nikue taa yenyu kama watu wa Nakuru County, ili mkiweza nipatia kazi kama ya woman rep hivi, hata sio kama mi naona nikimaliza hii kazi ya governor, mnipatie kazi ya woman rep, ili watoto wetu ile pesa governor mkimrudisha two term na yenye iko huko kwa ofisi ya woman rep, tukichanganya ako ka scholarship kanaingia vizuri, kanaingia vizuri. Tunaangalia mayouth wetu vizuri, wamama vizuri, people living with disability vizuri. Na kama Madam Governor ameniaminia basari yake ya more than 500 million, hiyo 77 million ya woman rep, hiyo tutaangalia vizuri zaidi. Wamama watakuja wengi, lakini muambie Waziri Zippy ako na a proven track record, ako tested and tried. Tumeona kazi yake yenye amefanyia county na yenye amefanyia nani? Governor. Nikikaa chini tumeelewana, tuna support Governor Susan ngapi? Ngumi ngapi? Wamama tumekubaliana na wazee na mayouth. So kwa hivyo sisi wote tuko kwa two term, si ndio? Na kwa msupa na kazi mwenye ni Zippy, tano fresh, tano fresh. Asanteni sana, Mungu awabariki.